Bwana watosha, Bwana watosha, nani kama wewe wa kuabudiwa?
Pamoja na yote yaliyotusibu, baba kafungwa, mtoto kauawa, na mama yetu anaumwa sana, lakini bado wewe mwema kwetu. Wewe ni Baba unatupenda, wewe ni Baba umetenda mengi kwetu, sisi ni wako milele yote, tunakusifu wewe Mungu wetu. Tulitoka kwako, tutarudi kwako, sisi ni wako milele yote. Amen. Amen. Kwenye furaha, kwenye huzuni, tukiumizwa, tukiteswa, tukionewa, wewe ni mwema.
Mbarikiwa baba yetu alisema, watu wema wanauliwa na wema, na wala sio watu wabaya.
Na hapa nitakuonyesha ni kwa jinsi gani watu wema wanauliwa na watu wema. Sikiliza kwa utulivu.
Mtu mwema anapoumizwa, walio wema hukaa kimya.
Huku wakisema anapigwa na Mungu, nao wengine eti anajaribiwa. Sababu hiyo mtu mwema anazidi kuumia sana, na mwisho wake aweza angamizwa, na watu wema waanze kusema Mungu alitoa na sasa ametwaa. Kumbe tatizo ndilo limemtwaa. Na hiyo ndiyo tabia ya watu wema, hawako tayari kukabili tatizo.
Amen. Nasema amen. Bwana tukuzwa. Amen, amen. Sifiwa milele, sifiwa milele. Amen, amen. Amen, amen.
Luka 16 mstari wa 8, maandiko yanasema wana wa giza wana busara zaidi sana kuliko wana wa nuru. Ndivyo ilivyo kwa watu wabaya. Watu wabaya tatizo likimkuta mwenzao wanalisolve manual, lakini watu wema tatizo likimkuta mwenzao wanamwachia Mungu, akisema Mungu atapigana mwenyewe katika ulimwengu wa roho, tofauti na watu wabaya.